Wa Yerusalemu, hekalu lake na ukuta ambao vimeharibiwa vibaya. Lakini angalia, haendi kujenga kwanza, anaketi anatafakari, halafu anafunga, anaomba. Na kuomba kule kulimpa kibali kupata mahitaji yote atakayomsaidia kwenda kutengeneza ule mji. Kama asingefunga na kuomba, maana yake angekosa kibali, lakini alipata kibali kwa mfalme, akapewa na vitu kwamba akihitaji miti, sijui akihitaji vitu gani, vyote apewe, na alipata hicho kibali kwa sababu alifunga na kuomba. Ni maeneo gani tunatafuta matengenezo? Bwana Yesu asifiwe. Yesu kwa kuhitaji matengenezo ya kizazi cha Agano Jipya alifunga pia. Ingawa tutausoma huo mstari mahali pengine, lakini alikuwa anatafuta matengenezo, na ndio maana Yohana alikuwa anasema ya kwamba mimi nimekuja kutengeneza njia ya Masihi, kuchimbua chimbua, kusawazisha kila penye mlima, kusawazisha kwenye bonde, kujaza kifusi. Maana yake ni kutengeneza. Kwa hiyo Yesu alifunga ili kutengeneza mazingira fulani. Sasa jiulize, wapi ambapo panahitaji matengenezo? Biblia inatuambia tunaweza tukafunga kwa ajili ya matengenezo. Kama ndoa ina shida fulani, kumbuka ukifunga unafanya matengenezo. Pili, Nehemia 9:1-2, Biblia inasema hivi: waliokuwa wa wazao wa Israeli wakajitenga na wageni wote, wakasimama wakiziungama dhambi zao na maovu ya baba zao. Unasikia? Wakiziungama dhambi zao na maovu ya baba zao. Basi wakasimama mahali pao, wakasoma katika kitabu cha Torati ya Bwana Mungu wao muda wa robo ya siku, na robo nyingine wakaungama, wakamwabudu Bwana Mungu wao. Nitaka uone hayo maneno ya kuungama. Kitabu cha Yona sura ya 3 mstari wa 5. Kitabu cha Yona sura ya 3. Kabla sijaenda huko kwa Yona, ngoja nisome Yoeli 2:12. Yoeli 2:12. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu. Kwa hiyo hiyo ni toba ya kurudi, yaani sio kurudi mtu mmoja, taifa zima, kwamba Mungu lirehemu taifa, Mungu lirehemu taifa. Nikwambie kweli, hakuna na kila kwenye hasira ya Mungu kuna adhabu, lazima Mungu aachilie hukumu. Fikiri Sodoma na Gomora, fikiri pia kipindi cha Nuhu ya gharika, na fikiri jehanamu ya moto imewekwa kwenye dhambi, mshahara wake ni mauti, lazima adhabu iwepo. Sasa nini kitasababisha Mungu asikupige tunapoishi na wenye dhambi kwenye hii Tanzania? Ni toba. Wapatikane watu wachache waliorarua mioyo yao. Kama Musa alisimama peke yake kwa ajili ya taifa zima lile lote, ye peke yake, watu zaidi ya milioni 1 Mungu amewarehemu na wanaendelea na safari. Aliyeomba mtu huyu mmoja, wengine hawakuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa Yona, baada ya injili ya Yona kwenye Yona ile 3:5, baada ya injili ya Yona, mfalme alivaa magunia akaagiza nchi nzima, vaa magunia, tutapigwa kwenye nchi, tutaadhibiwa. Baada ya kuvaa magunia na kutubu, Mungu alifanyaje? Aliwasikia. Nikuulize swali, ila unafikiri walivaa kweli magunia, walitubu wote? Yaani wote, hakuna hata mmoja ambaye sio kweli, si ndio? Kuna watu maalum ambao ndio walifanya hiyo tukio, lakini naambiwa nchi nzima ilikuwa imefanyaje? Na ndio maana Magufuli alikuwa anawili sana, ana madhambi yake mengine, lakini alichokuwa anafanya inapotokea shida, anaambia Watanzania tunatangaza siku fulani ni ya kufunga na kufanyaje na kuomba. Kwa hiyo inapotokea ile siku, tunataka kwamba Watanzania wote wameingia kwenye nyumba zao za ibada na kufanya na kuomba. Kumbe kuna mengine wala hayana hiyo, yameshinda yanauza miwa tu humo na nini na kadhalika. Ile inahesabiwa kwamba Watanzania wote, kwa sababu kwanza imetangazwa na nani? Na kiongozi mkuu, halafu huku watu wa dini wanaitikia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna raha yake, yaani mkimpata kiongozi ambaye angalau anamkumbuka Mungu hata kama mbinguni haendi, Yaani anamkumbuka tu Mungu kwenye matukio ya muhimu. Ina raha yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Achana na masuala kwenda mbinguni, Mungu atajuaga mwenyewe huko kubagua. Hii weka pembeni. Lakini ile tu kwamba Watanzania hili jambo ni gumu, tufunge, kupata mtu wa namna hiyo sio rahisi sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Okay, nimalize jambo la mwisho. Sio jambo la mwisho kwa siku ya leo, jambo la mwisho. Mahali ambapo kuna kifo, kwa ajili ya kifo unapaswa kufunga na kuomba. Na hapa niseme kabla sijasoma mstari, nasoma kule kwa Esther, lakini kuna wale wachache wamekuwepo, tumesema habari za ndoto. Ukiota ndoto mara mbili, hiyo ndoto ni ndoto ya kweli. Kwa hiyo ukiota umekufa mara ya kwanza, umekufa mara ya pili, kuna roho ya mauti. Tiba yake hapa, kufunga na kuomba, unaharibu hiyo roho. Kuna nguvu ndani ya maombi ya kufunga na kuomba kuharibu roho ya mauti. Sio hivyo, sijui umeota mama na baba, sijui nani ndugu yako amekufa, usisahau funga, omba kwa ajili ya jambo hili, kuvunja na kuharibu roho ya mauti. Nilikwambia mahali fulani tulikuwa kwenye kanisa fulani, akatokea kijana mmoja akaeleza ndoto, ameota kwamba kanisa lina matairi. Kwa hiyo likawa linakimbia spidi sana. Kwa hiyo kwa matairi yake limeenda spidi sana, alafu mbele likagonga jiwe, alafu likaanguka. Alafu anasema lile kanisa lilikuwa lote chini, matofali yote chini, mabati yote chini, likawa limeteketea. Na bahati mbaya mchungaji alimwambia yule kijana kwamba kama una ndoto zako bwana, huwa unazieleza kwanza. Ndoto gani hizo unaota? Hiyo sio ya kweli. Iliniuma sana. Kipindi hicho sikuwa mchungaji. Baadaye tulitakiwa kuchukua mzigo kwa sababu ile ndoto ilikuwa ni ya kweli, kwamba hili kanisa linaenda alafu linaanguka.